Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi inakuletea huduma mpya na rahisi ya kuboresha taarifa zako za umiliki wa ardhi na mashamba kupitia simu yako ya kiganjani. Kupata huduma hii, tuma neno ardhi kwenda nambari 15774 na ufuate maelekezo. Huduma hii ni bure kwa wateja wa mitandao yote ya simu nchini. Toa taarifa zako sasa kwa usimamizi bora wa ardhi na mashamba.
Hapa. Na wageni ambao niko nao katika awamu hii ya pili ni Dr. Leonard Chamuriho, yeye ni afisa mtendaji mkuu wa Baraza la Taifa la Ujenzi. Karibu sana Dr.
Asante sana.
Lakini vile vile niko naye Engineer Julius Mamiro, yeye ni mkuu wa idara ya majengo kutoka huko kwa Baraza la Taifa la Ujenzi. Karibu sana.
Asante.
Na niko nao hapa tunazungumza kuhusiana na utatuzi wa migogoro katika miradi ya ujenzi. Utatuzi wa migogoro katika miradi ya ujenzi. Labda tunapoanza mazungumzo yetu ili tuweze kwenda sawa, ama vile vile mtazamaji aweze kutuelewa kile ambacho tunazungumza. Tunaposema migogoro ya ujenzi, labda tunamaanisha kitu gani?
Asante sana ndugu mtangazaji. Tunapoongelea migogoro ya ujenzi ni kutofautiana tu kati ya hao wadau wanaohusika katika miradi ya ujenzi, kwa sababu miradi ya ujenzi huwa ina wadau mbalimbali ambao uhusiano wao huwa ni wa kimkataba. Kwa hiyo sasa hawa kulingana na kazi inavyofanyika wanaweza kutofautiana katika mambo mengi. Sasa hiyo tofauti hizo ndio huzua migogoro ambayo inabidi isuluhishwe mapema kwa mafanikio ya mradi.
Engineer, hapo ungetueleza ili baraza sasa lenyewe kazi zake ni zipi ama liliundwa kwa sababu gani, ili tuweze kwenda sawa, tuweze kulijua baraza lenyewe alafu na tuweze kuangalia hizo kazi ambazo linafanya.
Asante mtangazaji. Baraza la Taifa la Ujenzi ni taasisi ambayo iliundwa mwaka 1979 kwa sheria namba 20. Na ilianza kufanya kazi tarehe 17 Agosti mwaka 1981. Kuanzisha baraza kutokana na utafiti wa kina uliofanyika katika sekta ya ujenzi na kuonekana kwamba kulikuwa na matatizo katika sekta ya ujenzi wakati huo, hasa ilikuwa kuna utegemezi mkubwa wa wataalamu na makampuni ya kigeni. Vile vile kulikuwa na hakuna uratibu kwenye sekta ilikuwa hairatibiwi. Kulikuwa na uhaba wa vifaa vya ujenzi, ufanisi ambao ulikuwa uridhishi katika ujenzi na gharama kubwa za utekelezaji. Kwa hiyo baraza liliundwa ili kuweza kuratibu ukuaji wa sekta ya ujenzi kwa ujumla.
Kwa ajili ya sekta ya ujenzi. Sasa tunapozungumzia hii leo swala zima la migogoro, hali ya migogoro ya ujenzi kwa hapa nchini tunaizungumzaje? Hali ikoje? Yani kuna migogoro mingi katika hii swala zima la ujenzi ama migogoro michache? Hali ikoje kwa ujumla wake? Dokta?
Ni kwanza ieleweke kwamba katika ujenzi hii kutoelewana ni kitu ambacho huwa kinatarajiwa kwa sababu ya kazi yenyewe ilivyo. Wadau ni wengi na shughuli ni nyingi sana. Kwa hiyo katika mradi ukiisha salama, si kweli kwamba kulikuwa hamna mgogoro kabisa. Kwa hiyo migogoro hutokea, lakini hutofautiana. Mingine huwa midogo, mingine huwa mikubwa, na mingine huishia kwenye ngazi za chini za usuluhishi, na mingine husogea mbele. Kwa hiyo katika miradi yote hakuna mradi ambao utapita salama bila kuwa na mashauri ya kusikilizwa. Kwa hiyo kwa hali ya migogoro tunaweza kusema ipo, lakini mpaka sasa hivi tunairatibu vizuri na haijaleta matatizo makubwa katika sekta ya ujenzi.
Migogoro gani ambayo mnakumbana nayo ambayo umetueleza hapa kuna migogoro inatokea na nini na mnaisuluhisha? Labda ni migogoro ya aina gani ambayo imekuwa inajitokeza kwa kiasi kikubwa tunaweza kusema katika swala zima la ujenzi? Dokta, naona engineer anakueleza.
Migogoro ipo, tunaweza tukasema ni ya aina mbalimbali. Kama nilivyosema, inatarajiwa. Kuna migogoro ambayo inaweza ikitokana tu na ukubwa wa kazi husika, hamuelewani. Kundi la kwanza ambayo ni mradi na kundi la wajenzi wanatofautiana katika tafsiri ya ukubwa wa kazi. Huyu anadhani alikuwa apate hiki, huyu anadhani hapana, mimi nitakiwa nijenge kufika hapa. Kwa hiyo huo mgogoro unaweza ukazuka hapo na inabidi usuluhishwe ili waelewane. Lakini vile vile unaweza kutokea mgogoro kati ya wasanifu na wajenzi. Katika miradi ya ujenzi kuna timu ya wasanifu, wasanifu, wakadiriaji majenzi, wahandisi, yote naweka kwenye timu, kundi moja la wasanifu. Alafu na wajenzi.
Sasa hawa unaweza ukakuta wajenzi wakasema hawapati maelekezo ya kutosha kutoka kwa hawa wasanifu, ikaleta mgogoro kwamba tunapata matatizo na sababu wasimamizi wetu hawatupi maelekezo ya kutosha. Lakini vile vile kuna ambalo huwa kubwa mara nyingi ni kuhusu mabadiliko ya kazi, ukubwa wa kazi. Wakati kazi inapoanza huwa kuna jedwali la kazi zote zimeainishwa. Sasa endapo utabadili kiwango cha kazi ile.
Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi inakuletea huduma mpya na rahisi ya kuboresha taarifa zako za umiliki wa ardhi na mashamba kupitia simu yako ya kiganjani. Kupata huduma hii, tuma neno ardhi kwenda nambari 15774 na ufuate maelekezo. Huduma hii ni bure kwa wateja wa mitandao yote ya simu nchini. Toa taarifa zako sasa kwa usimamizi bora wa ardhi na mashamba.